Joshua Makondeko, bonge la baba.
Kanuni za utoaji na kanuni tano nilifundisha wiki iliyopita. Baadhi ya kanuni nataka nirudie baadhi ya kanuni. Sema amen. Namba moja, hatutoi sadaka zetu kanisani kwa ajili ya kuchangisha, aidha kwa ajili ya kuganga hela za matumizi au hela za kuendeshea huduma.
Amen.
No, wewe usipotoa hiyo sadaka yako, kazi ya Mungu ni ikuta na bado itafanyika, maana mfadhili wa kazi hii sio wewe bali ni Mungu.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Na kwa hiyo Mungu usipotumika wewe kwa nafasi aliyokupa, Mungu anakunguru, anatamani awatume ili waweze kupeleka chakula kwenye pango. Hii ni mentality iliyokuwepo kwenye akili za watu wengi ya kwamba labda tunatoa sadaka kwa sababu sio hapa, labda huko, lakini kwenye madhabahu hii hakuna hiyo njaa ya kufanya donation, bali kwenye madhabahu hii kuna njaa ya kufanya ibada kwa Mungu kupitia pesa zetu. Sema amen.
Amen.
Kutoa sadaka ni ibada kamili kwa Mungu, na unaweza ukaja madhabahuni usiimbe, usiombe, usiseme fire fire, usipite mto Jordan, lakini ukaja na sadaka yako ukatoka nayo kule, na ukaja ukapita moja kwa moja madhabahuni na ukatoa sadaka na ukageuza bila kuongea na mtu, bila kufanya chochote.
Yes, sir. Yes, sir. Yes. Amen.
Mungu anahesabu umefanya sadaka, umefanya ibada.
Amen. Yes, sir.
Kila mmoja ana uhitaji, lakini ngoja nikwambie, mahitaji yote hayataki, haitoki EU, haitoki Russia, haitoki Amerika.
Amen.
Mahitaji yetu yote yanatatuliwa kupitia kudra za Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu.
Wow. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe kwenye imani yako, kinachokuunganisha na haja ya moyo wako na kila ambacho unakitamani ni sadaka zako. Piga kelele, sema sadaka yangu ndio kesho yangu.
Amen. Sadaka yangu ndo kesho yangu.
Kanyaga chini, sema sadaka yangu ndio taarifa yangu ya pili.
Sadaka yangu ndo taarifa yangu ya.
Kwa hiyo tunatoa sadaka zetu kwa Mungu kwa sababu sadaka ni ibada na sadaka ni sehemu ya ibada. Bila sadaka hakuna ibada. Sema amen.
Yes. Amen.
Kwa kutoa sadaka, mtoaji ambaye ni mimi na wewe, tunathibitisha kwamba huyu tunayempa sadaka ndio ambaye anastahili kuabudiwa, anastahili kuaminiwa, anastahili kutegemewa, anastahili kuombwa na anastahili kutupa vile ambavyo tunaviomba. Sema amen. Kwa hiyo wewe kutoa sadaka kwako unathibitisha kwamba yuko mwenye uwezo wa kutenda zaidi ya kile ulichokiomba, ulichokitamani, ulichokiamini na ambacho umekitaka kutoka kwake.
Amen. Oh yes. Oh yes. Oh.
Na kwa kutoa sadaka unaamini ya kwamba kila ambacho unakitamani utakipokea.
Oh yes.
Wangapi wanatamani kutendewa?
Amen. Amen.
Haleluya, watoto wa Baba.
Amen.
Ndio maana Mungu aruhusu utoe sadaka zako kwa kokote ambako unapaona. Nimewafundisha mara nyingi. Anasema nawe usipeleke sadaka zako kokote ambako unapaona. No. Na sadaka zako utazileta kwenye madhabahu mahali ambapo nimechagua ili niliweke jina langu katikati ya mataifa yote na makabila yenu.
Amen.
Tunathibitisha kwamba yule tuliyemletea ana uwezo wa kutubariki.
Oh yes. Oh yes.
Ungesema mimi nao wabarikiwe.
Amen.
Yule tuliyemletea ndio peke yake wa kuaminiwa.
Uh-huh. Oh yes.
Haleluya, watoto baba.
Yes, sir.
Na ndio kila siku nakuambia sadaka haitolewi. Nikitoa pesa nikampa huyu baba, sijampa sadaka bali nimempa msaada.
Oh yes.
Sadaka inaletwa kwenye madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani.
Wow. Yes, sir.
Ikiwa kwa shetani inaitwa kafara, ikiwa kwa Mungu inaitwa sadaka.
Uh-huh. Oh yes.
Tunaweza tukaigawa kwenye terms ya hospitalini, maana madhabahu nyingine iko hospitalini.
Yes, sir. Oh yes.
Ndio maana kule watu wanasaidiwa roho zao, aidha watu wanaangamizwa roho zao.
Oh yes.
Ikifika wakati wa usiku watu wanakata roho sana, kwa sababu kuna mizimu inashuka kupitia ile madhabahu.
Yes, sir. Yes, sir.
Lakini natangaza na wafunika leo kwa damu ya Yesu.
Ah! Amen.
Haleluya, watoto wa Baba.
Yes, sir.
Mtu anaweza akasema mimi natoa sadaka sana. Mimi umuulize sadaka unapeleka wapi? Kituo cha watoto yatima sio sadaka, unapeleka msaada. Sadaka inaletwa kwenye madhabahu ya Mungu.
Madhabahu.
Ndio maana Mungu akasema mimi ni Mungu mwenye wivu.
Yes.
Ni Mungu mwenye nini?
Wivu.
Anataka vitu vyote apewe yeye, kwa sababu yeye ndio wa kuaminiwa, kuabudiwa, kutegemewa, kukimbiliwa, kuombwa, na yeye ndio peke yake ana matokeo na majibu ya kila ambacho tunakitaka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Unataka afya, umekuja kwake leo.
Oh yes.
Wote tuliokuja hapa, ni tamaa yangu ifike sehemu mahitaji yetu yawe nyuma, alafu Mungu awe mbele.
Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya, watoto wa Baba.
Amen.
Yaani Mungu awe namba hii, namba moja, ya kwamba nikilala njaa nina ibada na Mungu, nikivaa vizuri nina ibada na Mungu, nikiwa mjamzito nina ibada na Mungu, nimemkosa mtoto nina ibada na Mungu.
Oh yes. Amen. Amen. Hey. Amen.
Aliyesema amina, pokea ibada na Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Na wote mnaokuja hapa, najua pengine mmesikia kwenye radio, kwenye media, kokote, na mmesikia anayetenda hapa sio huyu anayeongea mbele.
Yes, sir. Mm. Mm. Oh yes.
Mimi ni chombo natumika, usije ukanikosanisha na mzee. Sema amina.
Oh yes.
Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga. Sema amina.
Amen.
Anayetenda hapa sio nabii muuaji.
Uh-huh.
Mimi mzee ananitumia kutenda kila ambacho anataka kutendee.
Oh yes.
Ungesema amina leo, tendewe kwa haraka katika jina la Yesu.
Amen.
Hapa yuko Mungu mkuu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Ah.
Jina lake anaitwa El Gibbor.
Hey.
Jina lake anaitwa Tisika. Jina lake anaitwa Elolome.
Hey. Hey.
Jina lake anaitwa Jehova Shama.
Amen.
Yeye ndiye bendera ya ushindi wetu, na yeye ndiye alama ya wokovu wetu.
Yes. Amen.
Leo ameninongoneza kwamba anakutendea.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Wengine mnakuja hapa, imani yenu yote yapo kwa huyu mtu. Ngoja nikuambie, na mimi mwenyewe namtegemea huyu aliyekuleta hapa, lakini kila anachonipa lazima nikufyatulie.
Amen. Amen. Hey, hey.
Sasa we, swala la kuponywa lipo kwangu, lipo kwako wewe, kwa imani yako.
Oh yes. Uh-huh.
Imani yako haitakiwi kuwa kwangu kwanza.
Uh-huh.
Imani yako kwanza inatakiwa kuwa kwa aliyekuumba, aliyeziumba mbingu na nchi.
Oh yes.
Alafu ukimwamini yule aliyeziumba mbingu na nchi bila kuniamini, imekula kwako.
Uh-huh. Oh yes.
Maana Biblia inasema mwaminini Mungu mtathibitika, lakini mwaminini nabii Sniper mtafanikiwa.
Uh-huh.
Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia.
Fire.
Niangalie vizuri, mafanikio yako yako wapi?
Uh-huh.
Hayako mbinguni.
Uh-huh.
Si unataka nyumba?
Uh-huh.
Nyumba yako ipo kwa nabii Sniper.
Oh yes.
Unataka kuolewa?
Hey.
Kuolewa kwako kupo kwenye mikono yako.
Amen.
Sijajua kama naongea na hao watu waliokaa mbele.
You talking prophet, go deeper.
Ambacho kushabari.
Go deeper.
Kwa hiyo mimi ni nabii, nisikilize.
Uh-huh.
Ukiniamini bila kumwamini Mungu, unafanya kosa inaitwa crime case, kosa la jinai.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Haleluya.
Yes, sir.
Muaminini Mungu mtathibitika.
Yes, sir.
Waaminini manabii wake mtafanya nini?
Utafanikiwa.
Watu wengine wanasema mimi namwamini Mungu. Mimi unajua manabii sasa umekuja kwa nabii kufanya nini?
Mm.
Geukie jina lako mwambie imekula kwa. Sema fire.
Fire.
Oh, unajua uwezi ukamwamini Mungu bila kumwamini mtumishi wake. Yesu mwenyewe aliwatolea nje kwenye kitabu cha Yohana 6. Wakaenda wakamwambia Bwana, tunataka kufanya kazi ya Mungu, tuonyeshe jinsi ya kufanya.
Uh-huh.
Akawageukia akawaambia, nisikilizeni, kufanya kazi ya Mungu ni hivi, muaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Uh-huh.
Bas, amemaliza. Sema amina. Wewe unataka kufanya kafanya kazi ya Mungu, muamini Sniper.
Oh yes. Oh yes.
Lakini imani yako kwa Sniper inaambatana kwanza kwa imani ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Oh yes.
Haleluya, watoto wa baba.
Oh yes.
Na kuelekeza kama nabii wa madhabahu hii.
Oh yes.
Najua mmezoea kwenda kwa manabii huko, ukifika nabii anakuambia yeye ndio Mungu. Mimi ni Mungu niliyoko duniani namwakilisha Mungu aliyoko mbinguni.
Oh yes.
Lakini anayeponya hakuna nabii hata mmoja anayeponya. Wote tunatumiwa na Mungu aliye na majibu yako kukuletea majibu.
Oh yes. Yes. I hear you, sir.
Haleluya.
Yes, sir.
Kwa hiyo nikisema kwamba siponye haimaanishi kwamba siponyi. Leo nakuponya, lakini nataka uwaze out of the box. Ujue Mungu ni mkubwa zaidi ya nabii Makondeko.
Oh yes. Oh yes.
Mungu ni mkubwa zaidi ya TB Joshua.
Oh yes.
Manto yoyote, kifaa chochote cha kinabii ambacho tunakitumia juu ya madhabahu hii sio Mungu.
Yes, sir. Yes, sir.
Sio Mungu. Nikitumia kitambaa hii hichi hapa kufuta kansa yako, haimaanishi kitambaa ni Mungu.
Uh-huh. Oh yes. Oh yes.
Kitambaa ni kifaa ambacho Mungu anakitumia kwenye mkono wa nabii kwa ajili ya kuwakilisha utukufu wake kwako wewe.
Oh yes. Oh yes.
Na huyo ndio Mungu ambaye tumekuja kumwabudu kwa sadaka zetu.
Yes.
Rusha mguu wako mmoja, sema fire.
Fire.
Haleluya.
Yes, sir.
Yeye peke yake aliyekuwepo yupo, atazidi kuwepo. Haleluya, watoto wa baba. Sema fire.
Fire.
Najua injili hamuipati kwa manabii, ipateni kwa nabii Sniper.
Oh yes.
Yuko Mungu ajibuye maombi yetu kupitia mkono wa
Hey.
kupitia Kwa mkono wa nabii yuko Mungu anayeponya magonjwa yako.
Yes.
Aliyesema amina leo, ponya magonjwa yako katika jina la Yesu.
Amen.
Na huyo Mungu naomba mwezi huu tunaoingia akutajirishe na akupe ushuhuda zaidi ya mtu mwingine.
Yes, sir. Napokea.
Aliyeinua mikono juu apokee ushuhuda kwa haraka katika jina la Yesu.
Napokea.
Joshua Makondeko, bonge la baba.